Najua na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnahuzunika sana kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa Madam Mariam baada ya kusemekana kwamba ana ujauzito wa Uncle Mighty. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnamuonea sana huruma Madam Mariam, kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia jua ni mwanzo mpaka mwisho wa video hii, mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukwambia. Sasa Madam Mariam bwana, baada ya kuwa ameachana na Mungu, amekaa mbali na Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana, kuna janga ambalo limekuja kumkuta, ni kwamba amekuja kujisanukia kwamba ana ujauzito. Sasa kitu ambacho kinamchanganya zaidi ni kwamba ujauzito huo ameupata ni ujauzito wa Uncle Mighty, na ameshafahamu kwamba Uncle Mighty bwana ni mshirikina na Uncle Mighty tayari ameshamfukuza, hataki tena kuwa na ukaribu naye. Sasa kitu ambacho anazidi kuumia zaidi ni kwamba hiki kiumbe ambacho amekibeba tumboni ni kwamba kinampelekesha kiasi cha kwamba anafikia kipindi na wakati mpaka anajikuta anakula nyama mbichi, kitu ambacho kinashangaza sana watu, lakini pia kimemshangaza sana mdogo wake Kitupe, kwa sababu alishangaa sana tabia hii. Si tabia ambayo dada yake alikuwa ashawahi kuionyesha awali, ni kwamba tu amekuja kuionyesha kwa siku za hivi karibuni. Kitupe anaamua kumbana sana dada yake, na mwisho wa siku dada yake anakuja kumwambia kwamba ana ujauzito. Taarifa hizi zilikuwa ni taarifa za kushtua sana kwa upande wa Kitupe, lakini alikuwa hana namna ya kufanya, ili kwa sababu ni kitu ambacho kimemtokea dada yake kabisa, hana uwezo wa kumwambia eti atoe ujauzito au afanye nini. Kitakachofuata tu hapa Kitupe anatakiwa ni kwamba kumshauri dada yake aende akaombewe na mashehe huko misikitini ili kusudi ujauzito huo uweze kuyeyuka na kupotea kama ambavyo uliingia kimeujiza. Sasa kama na wewe ni moja kati ya watu ambao mnamshauri Mariam aende kwa mashehe wakamsomee dua ili kusudi ujauzito huo uweze kupotea, basi bonyeza neno subscribe, lakini pia acha comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unamshauri Mariam akifanya. Je, aamue kutoa ujauzito huo yeye mwenyewe peke yake au aache au lee au aende kwa mashehe msikitini wakapate kumsomea dua ili kusudi ujauzito huo uweze kuondoka? Comment yako kuhusika hapo chini utakuwa umetisha, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo utajiwekea nafasi ya kwanza kupata episodi zitakapokuwa zinatoka, lakini pia utakuwa ni moja kati ya watu ambao mnataka episodi zinazofuata zitoke zikiwa ndefu zaidi. Support yako ni muhimu sana kwetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.